Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika kipindi chetu cha JiwaMinutes hapa hapa ndani ya Simulizi na Sauti au SNS. Leo ni siku nyingine tena tunazungumzia zaidi swala la malezi na kustawisha watoto wetu ili waje kuwa watoto bora, vijana bora, jamii bora ya Kitanzania. Nazungumzia hivi kwa sababu gani? Changamoto kubwa tunayoiona sasa hivi katika maisha yetu ni malezi ambayo yamekosa miongozo. Watu wengi tunashuhudia watoto, vijana ambao sasa hivi wanaishi mazingira ambayo hatutaraji kuwaona. Mchana kijana barabarani mbele ya mtu mzima amsaidii mzigo. Ndani ya daladala mnakaa na mzee mtu mzima, kijana ampishi mtu mzima siti. Swala zima kuamkiana, kuheshimiana, kupongezana halipo. Swala zima la adabu ile kwamba neno hili siongei mbele ya mtu mzima halipo. Kwa nini inakuwa hali kama hii? Changamoto kubwa ni swala zima la kustawishana na familia zetu. Naomba nizungumzie kustawisha mtoto kama sisi watu wana familia. Kwa nini nasema hivi? Kila mnyama ana uwezo wa kuzaa na huwa anazaa. Kama paka mwenye uwezo pia wa kuzaa huwa anazaa na analea mwanae. Paka, mbuzi, mbwa, wanyama wote wanalea watoto wao. Wanalea kwa maana kuwalinda wasipate matatizo, kuwapa chakula, mwisho wa siku wakue kama walivyo wao. Lakini mwanadamu kapewa kipaumbele cha ziada, ana uwezo wa ziada ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Uwezo huu ni uwezo wa kuplan jambo lake lolote. Anaweza kuplan jambo lake sasa hivi for the future plans. Anapanga jambo lake leo hii kwa ajili ya mipango ya baadaye. Miaka 10 ijayo, miaka kadhaa ijayo, miezi kadhaa, kwa sababu anaamini katika kumboresha mtoto wake. Mzazi huyu ambaye anatarajia kupata mtoto ili aje kumboresha aje kuwa mtoto bora zaidi, ataweka kipaumbele katika kujifunza mambo mengi zaidi na atajitahidi kuwa husika, mzazi husika katika mapito ya mtoto yote. Yes, nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri nikizungumza hivyo. Pito la kwanza la kuzungumzia hapa ni swala zima la maandalizi ya kisaikolojia ya wazazi kabla ya kumpata mtoto huyu. Baba lazima ajiandae kisaikolojia kabla ya kumtafuta mtu ambaye anadhani anafaa kuwa mke wake. Pia mama inabidi ajiandae kisaikolojia kwanza kabla hajatafuta mtu wa kufaa aje kuwa mume wake, baba wa watoto wake. Hii jambo ambalo watu wengi tunalikosaga, hatulizungumzi vizuri, hatulifikirii pia. Usipochagua mtu sahihi katika mahusiano yako, ni lazima ufahamu kwamba utakuwa umemchagua baba au mama asiye sahihi katika kulea na kumkuza mtoto wako. Kwa kama hujaweka kipaumbele cha wazi kwamba namtaka mwanamke huyu aje kuwa mama mke wangu, mama watoto wangu, au mtaka mwanaume huyu aje kuwa baba watoto wangu kwa vigezo A, B, C, D, basi utampata mtu yeyote na mwisho wa siku anaweza asiwe baba bora, asiwe mama bora hata familia yako. Lazima ujiridhishe na uwezo wa akili wa huyo mtu, ujiridhishe swala zima la emotions zake, ujiridhishe pia swala la mapito ya ulezi wake pia aliyokuwa nao. Vitu vingi ujiridhishe kabla hujasema huyu anafaa kuwa mtu wako. Kwa wale ambao bado hawajaanza masuala ya ndoa, hapo katika uchumba, wanatarajia kwenda kwenye uchumba, ushauri wa bure kuchukua huu ni bora wakazingatia aina ya mtu unayemhitaji. Sio swala la fedha tu na mionekano ya nje. Jambo la pili ni swala lazima kujiandaa kisaikolojia katika maandalizi sasa ya kumtaka mtoto bora. Kwa watu ambao mshakuwa ndani ya mahusiano yenu, mko ndani ya ndoa yenu, yes. Ya mambo ya msingi kuzingatia kama mapito makubwa manne ya kuzingatia. Ya kwanza, pito la kwanza ni la ujauzito wa mama. Mama anapokuwa mjamzito lazima baba ajiandae kisaikolojia, pia mama mwenyewe ajiandae kisaikolojia. Kipindi kigumu zaidi kwa mwanamke ni kipindi ambacho anaanza kudevelop ujauzito, anaanza kupita katika kipindi cha kumjenga mtu ndani ya mwili wake. Mapito haya yanazungumzia mapito ya ku experience mabadiliko makubwa ya kemikali. Mabadiliko makubwa swala zima la ile matarajio yake aliyokuwa nayo kwamba tarajia atafanya hivi, sasa hivi anaona kama anahisi ndoto zake zinakuwa zinapotea. Lakini pia swala la furaha aliyokuwa nayo zamani na uhuru aliokuwa nao sasa hivi kiasi fulani anakuwa amepunjika kwa sababu ni mjamzito. Alikuwa na uhuru wa kucheza, kuruka kwenda kokote, kufurahi na watu, kuvaa nguo ya aina yoyote. Anapokuwa mjamzito mwanamke huyu tunasema anakuwa na upunjifu na mabadiliko makubwa ya hali kama hizo. Sasa huenda akaanza kujisikia kama mpweke, akaanza kuhisi kama anapunjika, au kama anaweza kuhisi kama sipendwi kama zamani, labda muonekano wangu umfanye mume wangu atoke na mimi nje. Yaani anakuwa na fikra nyingi kujifikirisha yeye mwenyewe kwa sababu kuna badiliko la saikolojia yake katika kipindi hicho cha ujauzito. So baba lazima ujiandae kwamba mke wangu akiwa mjamzito kama hivi anakuwa na fikra za aina hii. Kwa punguza ukali, pia jitahidi zaidi kuwa present, kuwa husika katika hali kama hizo. Mjali, msikilize. Na najua vitu vingine vigumu vipo vya anaweza kudai jambo ambalo gumu kulipata. Sasa natamani mume wangu uwe na pengo, natamani uwe na pengo. Nimemiss kuona una pengo baby. Sasa nataka kupige nyundo meno pengo lionekane. Kitu kigumu kupatikana. Je, utamruhusu akupige? Vingine unaweza kujiongeza na wewe, lakini kuna mengine anatamani niletee ice cream, unamletea ice cream nyumbani anasema ah, sitaki tena, nataka chips. Chips inakuja anasema sitaki chips, nilikuwa nataka ugali. Sasa unaweza ukashangaa hapo. Uspanic kwa sababu kumbuka kipindi hichi ni kipindi kigumu kwa mwanamke, mapito makubwa ya saikolojia yake yanakuwa yanatokea hapo.
Lakini pia sio saikolojia tu, hata uchafukaji wa damu yake, kwa sababu kumbuka mtoto anajengeka na mwili wake, kwa damu yake na experience vitu vipya vingi ambavyo vilikuwa sio kawaida yake, kichefuchefu kwake, uchovu, swala zima la kuwa na hasira mara kwa mara. Kwa hiyo baba, jiandae saikolojia kama hiyo. Kwa hiyo nasema hivi, unapokuwa mkali sana baba kwa mama mjamzito kipindi hichi, kumbuka ukampelekea akawa na misongo ya mawazo, au akawa na muda mwingi hana furaha, ana mawazo mengi kuhusu hatima yake na ya kwake na ya mtoto. Yakatokea mambo matatu yanaweza kutokea. La kwanza, unaweza ukampoteza mama, ukamuua mama kipindi cha ujauzito wake, au ukamuua mama na mtoto, ukapoteza mama na mtoto kipindi cha kuzaa. Lakini pia mwisho wa siku unaweza pia ukamharibu mtoto katika kipindi cha ujengekaji wake, kwa sababu kila mama anapokuwa na misongo ya mawazo, anapokuwa na misongo, stress inapokuwa nyingi kwa sababu ya tabia za baba, kuna kemikali huwa zinazalishwa. Kemikali hizi huwa kwa kawaida za kupambana, za kufanya miili yetu ipambane na mapito fulani fulani. Zikienda kwa mtoto kupitia mfuko wa uzazi placenta, zinachagiza pia mabadiliko kwa mtoto huyu. Huenda zikampelekea mtoto yule sasa akaanza kupunjika katika ujengekaji wake wa ubongo, kwa sababu kuna impairment ya brain inatokana na swala zima la zile stress chemicals zilizokuja. Huenda akazaliwa mtoto akawa na mapungufu kadhaa kadhaa, yes, kwa sababu ya hali kama hizo za mama. Lakini pia kumbuka, mama unavyompa stress sana atapunguza hata aina ya vyakula. Kuna vyakula fulani vizuri kwake, aweza akasusa, akawa na hasira, hamu ya kula ikaondoka. Anavyoacha kula vyakula vizuri mama huyu kwa sababu ya tabia zako baba, huenda ukampunja mtoto ujengaji wake na akajengeka akiwa sio sawa, hayuko vizuri sana. Vyema ukafahamu hilo. Jambo lingine la pili, swala zima la mama. Mama lazima utambue kwamba kuna hali fulani ambazo wewe ukiwa mjamzito usizifanye, mambo ambayo hutakiwi kuyafanya kabisa. Kile unalolifanya lina athari kwa mtoto. Kumbuka, you are what you eat. Unachokula ndicho kinaenda kwa mtoto pia. Kama unakunywa dawa, tunasema hizo dawa kama zina faida kwa mtoto zinaenda kwa mtoto pia kumtibu na kumsaidia. Lakini pia kama unakunywa vitu ambavyo vina athari kwa mtoto, vitaenda kwa mtoto kumwathiri pia moja kwa moja. Sasa vitu vingi tunavitumia bila ya kujua. Vitu hivyo vinavyotumika sasa hivi kwa ujauzito wako mama, huenda vikamwathiri mtoto huyu katika long run, katika safari ndefu ya baadaye. Tafiti nyingi zinatuonyesha kwamba matumizi makubwa ya vitu vikali kama pombe, matumizi makubwa kama ya sigara, bangi, vyote hivi madawa pia kulevya au madawa ambayo utakiwa usinywe ukayanywa, au baadhi ya vitu kama energy drinks hizi, ujauzito wako ukawa tumia vitu kama hivyo ambao usimpe mjamzito ukavitumia, vina athari kwa mtoto. Tafiti nyingi zimefanyika na baadhi ya nchi tofauti tofauti. Kwa tafiti iliyofanyika Marekani kwa familia ambayo walikuwa wanachunguza watoto wale walikuwa wametokana na mama alikuwa anavuta sigara, bangi na anakunywa pombe, na familia nyingine ikachunguza watoto ambao walikuwa hawatumii sigara, bangi wala pombe. Watoto hao wakachunguzwa kwa miaka kadhaa katika masomo yao kuangalia nani wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuelewa, wepesi kuimudu hisia zao na pia wazito kusahau. Wale ambao walikuwa wanatumia, wazazi wao wanatumia vitu kama hivyo vitatu nilivyozungumza, sigara, bangi na pombe, ikaonekana uwezo wao wa kumanage hasira, kuelewa na pia kusahau mapema ni mkubwa mno. Wazito kuelewa, waweze kuelewa, wepesi kusahau, lakini pia wagumu kuelewa, kuweza control hisia zao, emotions zao. Daraja la pili ikawa tofauti. Hii ikatosha kabisa kuambia, na tafiti zilikuwa nyingi sana, ilitosha kuambia watu kwamba ni bora tukafahamu aina ya vitu vya kutumia kwa sababu ya athari ya moja kwa moja kwa mtoto. Jambo nyingine, swala kama pombe. Pombe ikaonekana kabisa inaweza mtoto akazaliwa akiwa maiti, kafariki, au akazaliwa akiwa na kichwa kidogo zaidi, inaitwa FAD, fetal alcoholic syndrome, au pia inaweza kutokea mtoto huyu akawa na brain impairment. Ujengekaji wake wa ubongo hasa upande wa reasoning anapokuja kuwa mkubwa baadaye ikawa impaired, maana ikawa haijajengeka vizuri na akawa mtoto mwenye shida katika mambo kama hayo. Kwa vyakula unavyokula mama kipindi cha ujauzito wako lazima utambue vina athari kwa mtoto. Sio swala la kupenda na kula hichi zaidi na kunywa hichi zaidi. Kumbuka unachokunywa unachokula pia kina athari kwa mtoto. Kwa kula vyakula vizuri vya kumjenga, kumuimarisha na kumboresha mtoto wako. Hii jambo la kwanza la ujauzito, muhimu kuzingatia hilo. Lakini pia jambo la pili ni swala zima la mazingira ya malezi. Mazingira ya malezi yanazungumza kwa maana gani? Matendo ya watu waliomzunguka mtoto huyu yana athari kwa mtoto. Kama manyumbani kwenu mnakaa familia ambayo matendo yenu si matendo bora ya kumboresha mtoto, matendo ya kushushuana sana, kukosoana sana, kupigana sana, kutukanana sana, matendo yote mnayoona hayo, basi nasema matendo haya huwa yanamfanya kumshape mtoto kwa mtu mzima wa baadaye wa aina gani. Kuna watu ambao walizaliwa wakiwa wapo wazuri sana, lakini familia, makuzi ya nyumbani yalimfanya kuwa otherwise, kuwa mtu tofauti. Fikiria mtu ambaye anazaliwa ndani ya familia, anakutana kila siku baba na mama wanagombana, wanapigana, wanatukanana. Au dada kila siku anamtukana kaka, kaka anamtukana baba, dada kila siku. Au aoni makuzi ya nyumbani kwa kaka anamsalimia baba, baba anamsalimia mama. Yaani aoni yale makuzi kama hayo. Kaka dada wasalimiane, waamkiani. Anaweza kaona kama okay, kumbe Jambo la kawaida kutoamkiana, kutosalimiana, jambo la kawaida sana. Anakuwa hivyo. Usimlaumu baadaye kwa nini asalimie watu wazima, kwa sababu hajazoea kusalimiana hata familia yao. Jambo la pili, kauli. Mtoto anayeshushuliwa sana, kwa mfano kadondosha kitu bahati mbaya, then ukamshushua, mbwa we, nyama mkubwa, vunja neno vya kwako vivunje. Maneno kama haya, matusi, kauli nzito kama hizi, unamtukana kwa sababu kavunja kiombo. Next time anajua okay, kumbe ukivunja kitu kama hichi kosa kubwa sana. Kwa hiyo ukamfanya asithubutu kubeba vitu, kwenda kuosha vyombo, lakini akaogopa hata kufanya jambo lolote la kikosea, jua nitatukanwa, nitapigwa mimi, nitafukuzwa nyumbani. Kwa anakuwa na fear of trying. Kwa hiyo akawa na fear kufanya masuala yake shuleni, homework afanyi. Anakuwa na hofu nyingine ya kujaribu vitu vingine vipya, na huenda akaua vipaji vyake vya baadaye kwa sababu anaogopa kuthubutu. Akithubutu huwa anashutumiwa, anatukanwa, anapigwa. Jambo la pili. La tatu, swala zima la adabu ya nyumbani. Kama unamwambia mwanao awe na adabu, lazima awaone na nyie mna adabu baina yenu. Unavoitwa na mtu fulani, je, unaitika? Unaitikiaje? Kama unaitika vizuri, akishaona mnaitika vizuri, anasema okay, this is how we do. Ataitika namna mnavyofanya. Kama hamheshimiani wenyewe nyumbani, usimlaumu mtoto kwa nini hana adabu, kwa sababu amewaona nyinyi mlivyo. Anazaliwa akiwa kamilifu, anapokea mengine hata mazingira yenu ya nje, achana yale ambayo alipata katika biolojia yake kipindi cha ujauzito wa mama. Yes, swala la tatu, swala la lugha kwa lugha bora kwa mtoto. Lugha bora kwa mtoto tunafahamu siku zote lugha ya upendo. The more you spread love, unasema ni very powerful thing. Unavyosambaza upendo ni jambo zito sana, jambo zuri sana. Akiona mnapendana baina yenu, baba na mama wanapendana kwa dhati sana, mnasifiana, mnapongezana, alafu na continue hugs, mara kwa mara mnakumbatiana, mnabusiana, na maanisha busu za familia, sio mambo mengine. Akiona kama hivyo mara kwa mara inafanyika kwenu nyinyi, anafahamu kwamba okay, hii jambo la thamani sana, upendo ni wa namna hii, na yeye anajifunza kupenda na kushukuru na pia kutambua thamani ya watu wengine. Familia ambayo watu hawapendani, tunaona tu hawasalimiani, hawaboreshani, hawapendi ukaribu baina yao, hawatoki nje pamoja, na pia swala zima la kuvumiliana kwenye mapito magumu inakuwa halipo kwao. Je, familia yenu nyinyi mkoje? Mnapokuwa na mtoto mnaheshimiana, mnasikilizana, mnapongezana, mnalindana, kwa sababu yote alikuwa mtoto ayaone ili aje kuwa mtu bora baadaye. Asipoona upendo wa dhati wa baba kwa mama, atajifunza upendo wa feki. Huenda baadaye akapata mume mchumba feki, mwisho wa siku ni tatizo ambalo unashangaa, nimekosea. Mwanangu kila akiolewa anaachika, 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 anaachika. Au anaacha, anaacha, anaacha. Kwa nini? Kwa sababu haja experience true love ikoje. Na hii jambo la msingi ulifahamu kabisa. Watoto wajifunza zaidi upendo kwa wazazi wao na waona nyumbani kwao. Mimi nakumbuka baadhi ya vitu fulani ambavyo vilinikwaza udogoni mpaka sasa sivisahau, lakini pia nadhani wewe unatazama TV hii, kuna matendo fulani ya zamani ya udogoni ulikuwa unayaona yanakukwaza, hauyasahau, na kuna yale ambayo unayapenda unafurahi sana. Lakini kwambie, nikumbushe neno moja ambalo nalipenda, najua ulikuwa unampenda rafiki yako, ulikuwa lazima utoke nje upige story na rafiki yako, kwa sababu muda wa mpira ukifika mnatoka nje. Yeah, kwa sababu gani? Lugha anayoongea rafiki yako ni lugha ya ukaribu, anapenda kucheza na wewe, anaongea katika namna nzuri ya kukaripia wala kugombezi. Lakini wazazi wengi wanavyoongea na watoto wao ni kama askari na polisi, kukaripia mtoto, wewe njoo hapa, umemaliza kazi. Vitu kama hivi ni vibaya kwa mtoto, kwa sababu unampa commandment. Mtoto hataki adui, anataka rafiki. Baba, zungumza vizuri na mwanao katika lugha ya upendo, lakini pia hata mama zungumza na mwanao katika lugha ya upendo ili awe rafiki. Mfano mwingine mdogo huu hapa, mtoto ambaye analazimishwa kunyweshwa uji, anakula au chakula chote, analia, hataki kulishwa, lakini mama akamminya mdomo, baba akashika miguu, ana vijiko mdomoni, mwisho wa siku kama adhabu fulani hivi. Nikuulize naye mtu mzima ambaye sasa hivi umefanya juzi mwanao kitu kama hicho. Je, kula ni adhabu? Kama kula si adhabu, kwa nini unamminya mdomo mtoto wako, na mbinya na miguu na mpaka vibao anapigwa ili ameze chakula ale? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu hujajifunza namna bora kumlisha mtoto mdogo. Kipindi hicho anapenda zaidi aone mnacheza huku mnakula, kwa sababu anaongozwa na ubongo wa emotions. Hatumii zaidi upande wa logic kama watu wazima, hafikiri, hapangili mambo yake, hajajua faida kubwa ya chakula, kwa nini ale. Yeye anaamini kama kula sehemu tu ya ratiba za kila siku. Kwa kama unampiga ataona kama wewe ni adui yake, na mwisho wa siku akishaweka folder kwamba wewe ni adui, mtachukiana mpaka baadaye utu uzima, mwanangu anipendi, haipo karibu na mimi, anisaidii, kwa sababu ulimpunja, ulimpuuza katika udogo wake. Tunashuhudia watu wengi sana sasa hivi wazazi wao wa jinsia fulani, aidha wa kiume au wa kike, anamtaka mtoto, lakini mtoto amejikita upande mmoja tu, aidha kwa mama yake tu, anampuuzia baba kwa sababu ya exposure effect. Nani alikuwa karibu sana na mimi kipindi cha udogo? Alikuwa ananijali, ananisikiliza, ananivisha, ananilisha, anasemesha vizuri kipindi cha udogo wangu. So muda wa mapito ya udogoni pale, baba ukiwa mbali na mwanao na ukiwa na kauli kali kali sana, Unapuuzia mengi sana, unamfanya mzazi mmoja awe na exposure effect kwa mtoto, aonekane sana wa thamani, anapendwa sana, ana ukaribu sana ile mtoto. Mwisho wa siku akishakuwa mtu mzima, mtoto wako anakuwa hana folder la upendo kwako, ana folder la chuki tu. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtoto huyu kuswitch akusaidie wewe, atamsaidia aliyeweza kumlea kipindi cha udogoni, kwa sababu ni mwenye thamani zaidi. Kwa nadhani tumeelewa hapo, kustawisha watoto ni swala zima la mchakato wa muda mrefu, sio swala la kumzaa na kumwacha ajiendee tu. Kuna wanaoamini kwamba mtoto wangu kwa sababu changamoto ya mazingira ni ngumu, nimpeleke shule za boarding. Boarding atasaidiwa huko ndani, kuna walimu hivi atapata masomo, chakula, atalindwa na nini. Kurudi nyumbani kwa umri umeenenda kidogo, umesogea sogea. The issue here is not the age, sio umri. Ni kwamba matendo ya nyumbani mwenu na shule unampeleka mtoto wako, na pia maneno ya hamasa mara kwa mara mnapokuwa mnazungumza pamoja, itamfanya kuja kuwa mtoto bora zaidi. Kwa mzingatie swala hilo, na mwisho wa siku mnaweza mkaharibu familia zenu kwa kutokuwa makini na malezi ambayo mnawapatia watoto wenu. Jambo lingine, swala la mwisho kuzungumzia hapa, swala la adhabu. Kuna watoto ambao wanazaliwa na kuna watoto wanakuwa na hasira sana. Kuna watoto wengine hawasikilizi wazazi wao, ndio. Kuna watoto wengine wanakuwa very aggressive katika mazingira ya kawaida tu. Unatamani uwaadhibu. Sasa kuna adhabu za kuzingatia na umri wao pia. Yes, kuna adhabu zingine kwa mtoto ambaye tunasema hatumii zaidi logic brain, hatumii ubongo kutafakuri na kupangilia plani zake. Usimpige ukamuumiza, kwa sababu kipindi hichi yeye afikirii, anatenda kwa mihemko. Kwa bora ukampa adhabu pia za kihisia kama hivyo. Kwa mfano, ukamwambia kwa sababu hujafanya homework, leo unatoka na fulani kwenda kununua ice cream na kuacha wewe na kuacha nyumbani. Atalia sana. Kesho atafanya, na mwisho wa siku atakwambia mama, nimeshafanya, nipeleke nje kama fulani jana. Usipompeleka na kuona wewe muongo, mama mzazi tapeli, kwa sababu unamtoa mwingine, mimi unitoi kila siku. Inakuja swala zima la chuki. Kumbuka kichukia kipindi hicho maana yake hauna umthamini, unamthamini mwingine sio yeye. Kwa lazima utambue adhabu za watoto ziendane na hali zao zilivyo. Umri chini ya miaka 10 usimpe adhabu ya bakora, ukampiga, ukamkanyaga kanyaga, ukamvunja na nini, mwisho wa siku mkawa mna uadui mkubwa sana. Kipindi nilipo Muhimbili nilikuwa natembelea zile wodi za watoto pale Burn Unit. Nilikuwa naangalia baadhi ya watoto mule ndani na waliounguzwa, waliopata ajali za moto. Nikijaribu kuuliza baadhi ya majambo, na kuna sehemu zingine nasikia baba yake alikasirika, akagombana na mama, mama akahamisha hasira kwa mtoto kiasi ambacho kampiga mtoto yule, kasogea katika karai la mafuta ya kupikia yaliyopata moto, akaungua mtoto mgongo mzima. Kwa sababu ya hasira ya wazazi wawili, tukapata janga mtoto mwingine. Kuna wengine aligombana, house girl aligombana na bosi. Akamchukua mtoto yule akamwinjika katika karai la mafuta ya kupikia ambalo limechemka kuinjika maandazi, akamwinjika mtoto kisa tu hasira ya yeye na mwenye nyumba. Unaweza kaona pia anayemlea mwanao nyumbani kwako kama ana hasira sana, si vyema ukabaki na yeye, mwache aende, kwa sababu yeye pia alikuwa mtoto zamani, alikuwa na mapito fulani ya utotoni ambayo hajayasahau mpaka leo, hasira bado anazo. Usiruhusu wenye hasira kali wakalea watoto wako, kwa sababu watamuimpact vitu ambavyo vitadumu kichwani na vitakaa muda mrefu mrefu zaidi. Kuna watu wengine ambao sasa hivi wanashangaa mtoto kwa nini amekuwa ana kiburi sana, kwa nini amekuwa mwepesi sana kuhamaki. Yote haya kuna mambo matatu. Kwanza, kuna vya kurithi, gene zao, jenetikia yenu. Kama kuna hasira sana kwenu, huenda akawa amerithi moja. Pili, biolojia, kipindi cha ujauzito wake, mama alikuwa anakunywa nini, baba anamfanya nini mama. Vipindi hivyo vinajenga ubongo wa mtoto tofauti. Tatu, makuzi ya mtoto huyu nyumbani, anafanyiwa vipi akiwa nyumbani, anapata kwa siku anapata huduma gani ya kumfanya afurahi au achukie nyumbani kwake. Kwa hiyo tunamtengeneza mtoto huyu. Lakini pia shuleni amekuwa labeled kama nani? Darasa A la wenye akili, B wenye akili kidogo, C vilaza, D ni watu ambao hovyo kabisa. So labeling ya wanafunzi hata madarasa haya, huenda wa darasa C anadhani kama kilaza hana uwezo, akajikuta anapunjika, akawa na hasira ile ili atafute hadhi yake na heshima yake. Kwa lazima tujue labelings mbalimbali unazowapa watoto pia zinafanya wawe na hasira na waje kuwa aggressive sana katika familia na wakawa vijana wabaya huko baadaye. Tuwe makini. Adhabu ya umri kuanzia miaka 15 kwenda mpaka miaka 18, fahamu hawa ni vijana ambao wapata daraja bridge kati ya childhood and adulthood. Daraja. Kwa anatumia zaidi emotion, sawa sawa, lakini pia anatamani kufanya mambo ya kiutu uzima, anatamani apate simu, anatamani kusikilizwa, na nguo achague mwenyewe dukani, anatamani yeye afanye mambo yake mwenyewe, uhuru wa marafiki, uhuru wa mitandao ya kijamii, anataka afanye kama hivyo. Adhabu utakayompatia mtoto huyu lazima uendane na kipindi hicho. Ukampa adhabu zile nzito nzito nzito, utamfanya mtoto huyu atoroke nyumbani, aende kwa watu ambao wanampenda, wanamwahidi watamlinda. Tunafahamu mara ngapi tunasikia mtoto katoroka nyumbani kwake, anatafutwa. Kicheki umri wa mtoto huyu miaka 18, miaka 20. Sio kweli kama katoroka. Huende kwa sababu za mambo mengi nyumbani mwao mule amfanya mtoto huyu ajisikie vibaya, atafute uhuru huko nje.
So if you want to build your babies waje kuwa watoto bora baadaye, ni vyema ukazingatia swala zima la mapito ya umri wake na namna bora ya kumtreat. Kama unahitaji zaidi support katika swala zima la namna gani ya kulea mtoto huyu, vipindi bado ni vingi ndani ya SNS hapa. Weka comment yako na tutaendelea kuwasiliana zaidi. Jambo la mwisho kuzungumzia ni swala la wale ambao walikuwa wana mahusiano yao sasa, aidha kwenye ndoa au wakatengana, au kuna wale ambao wameanza mahusiano kabla hata ya ndoa wakapata mtoto. Sasa wakaachana wale watu. Kumbuka kuachana kwenu, mmeachana nyinyi wawili, lakini hamjaachana na mtoto. Hamna ndoa na mtoto nyinyi, mna ndoa nyinyi watu wawili. So lazima mweke mazingira ya kipekee kwamba mtoto wetu tunamlea kwa namna gani, tunamboresha kwa namna gani. Mtoto anayekuwa nje ya mahusiano ya wazazi wawili anakuwa ndani ya cycle zingine ambazo hakuwa nazo mwanzo. Mwanzo alikuwa ndani ya boundary kubwa, ndani ya cycle nzuri moja ya baba, mama na mtoto. Alikuwa anafurahi pale akienda huko, baba anamsikiliza, mama anamsikiliza, anapata huduma fulani, anakumbatiwa, anavishwa na nini, anafurahi. That's cycle number 1 ambayo ni nzuri sana, kila mtu anaipenda, anaikumbuka. Cycle ya pili, cycle ambayo ilikuwa cycle ya pili imetokea cycle ambayo baada ya kutengana sasa. Mama anavuta upande wake na ndugu zake na ukoo wake, wajiona wao wana thamani zaidi, afu anamsema ubaya kuhusu baba. Pia baba anajiona kama ana thamani sana, mzuri sana, alipatia sana, afu anamsema vibaya kuhusu mama. Cycle nyingine imetokea hiyo, cycle ya baba upande wake, mama upande wake. Kila mmoja akivuta upande wake, mtoto huyu mnakuwa mnamgawanya aende wapi? Aende kwa mama, aende kwa baba, na kila mtu anavuta jambo lake bora, anaweka ubaya kwa mwingine. So hii ni mbaya zaidi. Hakuna atakayempata hapo. Kama mama una tabia kumwambia ubaya wa baba mtoto huyu, unamharibu kwanza wewe mwenyewe, na pia baba anayemwambia ubaya wa mama yake anamharibu mtoto yule, kwa sababu mwisho wa siku anakuwa na folder ambalo yeye anatengenezewa, afa kuichunguza ni kweli au sio kweli. Hajae kuona ubaya wa baba, hajae kuona ubaya wa mama, anataka achunguze aone kweli au sio kweli. Akigundua kama baba ni muongo, mama ni muongo, ndio mwanzo wa kwanza kutengwa na kuachwa kabisa, kwa sababu amemharibia umri wake na furaha zake za mwanzoni. Jambo la kufanya hapa, kila mtu awekeze katika saiko yake. Mama, awekeza nguvu zako zote katika kumpenda mtoto, mtoto kama mtoto. Na hata kama nataka kuzungumza na baba wa mtoto huyu, zungumza katika neno kwamba nataka mtoto tumlee. Sio kwamba atume pesa, sio kwamba mkutane mara kwa mara, sio kumpeleka shule kubwa ili baba alipe ada ili mwanao afae, yani mwanao ana thamani ya shule kama shule za watu wengine. Nazungumzia kila mtu kwa uwezo wake aliokuwa nao awekeze kwa mtoto wake. Mwenye uwezo wa kutoa shilingi 50,000 kwa mwezi ndio uwezo wake kwa ajili ya mtoto wake, awekeze hiyo pesa. Na mwenye uwezo wa kutoa 100,000 kwa mwezi sababu ya kuwekeza mtoto wake, basi awekeze hiyo pesa. Na mwenye uwezo wa kusoma shule aina fulani aseme ukweli, mimi uwezo wangu shule ya aina hii nitachangia chakula cha aina hii au kitu hichi na hichi na hichi, vingine siviwezi. Kila mtu awe huru kuzungumza kuhusu mtoto na msibebesheane majukumu. Kuna kosa kubwa la wanawake wanalifanya hapa, naomba niliseme kabisa. Tabia ya mama kumdanganya mtoto kuhusu ahadi ya baba. Baba yako alisema atakupeleka sikukuu, eh? Nani, usimdanganye mtoto anyamaze kisa udanganye baba atambeba sikukuu. Baba hajakwambia, ukamsemea nafsi baba wa mtoto yule. Dogo anasubiria sikukuu ifike baba amfuate. Baba hajatokea kwa sababu hakuambiwa wala hajui. Sasa anaweka chuki, baba yangu anasemaga atanifuata, hanifuati, ananifuata, hanifuati. Unaweka folder moja baya la baadaye. Na kama una tabia pia ya kusema unakaa na simu yako, unaweza kusema tu baba yako mwenyewe hakupendi. Maana mwisho kupiga simu lele lele lele, unazungumzia ubaya wa mtu ambaye kimsingi usingesema. Put your private things private. Mambo ya siri yabaki siri. Mtoto mdogo bado si mtu mzima. Mambo yenu asiyajue kihivyo. Kwa lazima ujue mipaka ya mambo hayo. Na kustawisha mtoto, swala hili la mwisho kabisa hapo kuzungumza leo hii ni matumizi ya simu za mikononi kwa watoto wetu. Najua kuna watu wengi sasa hivi wanapenda kuwapa watoto wao game wacheze, lakini fahamu mobile phone hizi ni simu ambazo zinaitwa smartphone, simu tanashati au simu maridadi. Simu bora zaidi, zina vitu vingi ndani yake mule. Kwa watu lazima wajue namna kuiongoza ile simu. Unapompatia mtoto simu yako, aangalie game, anafahamu pia kuna apps za WhatsApp, anafahamu kuna Instagram account na vitu kama hivyo. Huenda akamuuliza sehemu za WhatsApp mule ndani, akaanza kuona private matters ambazo hakutakiwa kuziona, akaanza kuziona. Lakini pia kumzoesha mtoto wako kuwa na simu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kafika form 3, kafika form 4, kamaliza yuko nyumbani. Atatamani kupata simu kubwa kwa sababu muda mwingi yuko nyumbani, anataka acheze na yeye. Umemprogram mwenyewe mwanao malezi ya namna hiyo, usimlaumu dobi kwa nini kanike kwa nini kanike ingai, kwa sababu kanike always ni nyeusi. Jukumu lako mwenyewe la malezi umelikosea tangu zamani. Tusiweke vitu vya nje ya age ya watoto karibu yao.
Hebu fikiria mtu anayekaa anaangalia tamthilia yenye maudhui nzima ya mahusiano, fulani na fulani wanapendana, wamegombana, wamefanya nini, yale majibizano katika TV akiangalia, wanavyofyonyana, wapigana masingi, wanavyogeukiana na nini, anaona mtoto. Unamprogram mwanao aje kuwa mke wa aina hiyo baadaye, aje kuwa mme wa aina hiyo baadaye. Kwa hiyo namalizia kusema kwamba kila mtu mbaya wa sasa hivi, kila mtu unayemwona sasa hivi mkorofi, unayemwona sasa hivi hashikiki, haeleweki, alikuwa mtoto zamani, na mtoto huyu alielewa katika namna ambayo alipita mapito hayo hayo yalomfanya alikuwa mtu wa hivyo sasa hivi. Kwa kama unavutika na tabia za watu aggressive wa sasa hivi, wakorofi, wahuni, wanaoachana, hawawezi kukaa na familia zao, basi fahamu jukumu lako ni kulea, kustawisha watoto wako nyumbani waliokuwa watoto bora. Nadhani nimeeleweka zaidi. Tukutane katika kipindi kinachofuatia ndani ya Simulizi NaSauti hapa hapa kila siku ya Jumapili. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la Jiwa_TZ. Ningependa kuona comment yako hapo chini, tuendelee kuwa pamoja. See you.